Safari hii niko na mtangazaji lakini pia ni mmoja wa mmiliki wa chombo cha habari anaitwa Husna Bona. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salama.
Salama.
Somo inapanda.
Kheri.
Safi. Wewe ni mmoja wa watu ambao pia ni mwanamke, ni mpambanaji. Tumeona una online media yako lakini una shughuli zako mbalimbali unafanya. Kama malkia wa nguvu, mangapi unajivunia toka Januari mpaka leo Aprili umeyafanya na unasema alhamdulillah?
Mambo ni mengi sana. Kwanza lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwenye safari yote, lakini vitu ni vingi sana. Mimi kama Malkia wa Nguvu leo nawapongeza Clouds kwa kutengeneza hizo tunzo na kuifanya wanawake kuwa imara zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia kuona wanawake wenzangu tumekuwa pamoja, tunapambana pamoja, tunatafuta usawa. Ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi ya kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru pia kwa waandaji wa tunzo hizi.
Niliwahi kusikia watu wanauliza swali, hivi Husna ni media tu ama ni kuna mahali pengine kuna shughuli nyingine anafanya ambazo zinamuingizia kipato?
Sifanyi biashara ya media peke yake, hapana. Mimi ni mjasiriamali, nimeanza biashara muda mrefu, niko kwenye biashara huu mwaka wa 4. Kwa najua biashara ikoje na nimeamua kuingia kwenye media pia kwa sababu pia ni biashara. Kwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo watu wana sio media peke yake.
Sawa, moja ya swali ambalo nisipokuuliza nitaulizwa kwa nini sijakuuliza. Issue ambayo hivi karibuni ilionekana mtangazaji mwenzako Hashim Ibwe alikupost kwenye Instagram yake. Wanaowafahamu, wanaomfahamu Ibwe na wanaokufahamu wewe wakaja chini wakadondosha comment nyingi sana. Kipi kinaendelea?
Hashim Ibwe, mtangazaji wa Azam. Hashim Ibwe ni rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana. Yaani ni mtu ambaye kwenye maumivu napita naye. Yaani ni rafiki yangu sana. Yaani sio zaidi ya iko ambacho wewe unafikiria, ila ni rafiki yangu sana. Napita naye kwenye nyakati ngumu sana. Na ni moja kati ya watu ambao wananifuta machozi sana. Mimi nikiwa na shida na zaidi ya milioni 100 mpaka 50, Ibwe anatuma dakika 10 tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda sana na anajua hilo. Yes.
Hamna lolote.
No, sio.
Maana nilisikiaga Ibwe ana upande wake wa pili anao anaishi nao nini, ama kwa sababu dini inaruhusu kuongeza.
Hapana, Ibwe ni alioa lakini hayuko kwenye ndoa tena. Na ni muda mrefu.
Kwa ndo huko wewe sasa.
Hapana, mimi sio kwamba niko mimi. Na mimi ni yani wewe unajua una matatizo. Yani mimi ni zaidi ya mpenzi wake.
Ikiwa na maana kwamba
Yani ni zaidi. Yani unajua unapokuwa na mahusiano na mtu yanapitiliza.
yanapitiliza sasa.
Yani mimi ni zaidi ya tuko kwenye mahusiano muda mrefu sana kama ulikuwa hukijui.
Kwa mko kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ya muda mrefu toka yuko ndani ya ndoa.
Bwana wewe.
Shengine Vida. Niko hapa kwa ajili ya kukujibu.
Unawatumia salamu gani wale wote ambao sasa walikuwa wanahisi labda utakuwa single, wajue kwamba uko kwenye mahusiano na mtangazaji wa Azam Hashim Ibwe?
Mimi kwangu sio mtangazaji. Mimi kwangu ni mpenzi wangu, rafiki yangu, mshikaji wangu sana. Siko single. Siko single.
Ndoa, uko tayari kuwa mke wa kuolewa wa pili sasa baada ya ile ndoa yake ya kwanza kuvunjika?
Na usilolijua mimi tayari niko ndani ya ndoa.
Na Ibwe.
Yes.
Pete ziko wapi?
Mimi siwezi kuvaa pete. Siwezi kuvaa pete. Vidole vyangu unaviona inanitosha sometimes na inanilegea.
Kwa ina maana uhakika Husna wewe uko ndani kabisa.
Mimi nimeolewa. Nimeolewa na
Husna, usiseme hivyo Husna.
Sasa hutaki nini? Wabisha nini?
Kabisa uko ndani ya ndoa. Mwezi mtukufu huu.
Nimeolewa. Tena wa Ramadhani na leo ni chungu cha 11. Chengine.
Kwa sababu dini yake ni Uislamu na amefunga na amekiri kwamba yuko ndani ya ndoa na Hashim Ibwe ambaye ni mtangazaji wa Azam. Kama kuna mengine mengi ya kuyafahamu, mimi naomba nimtafute pia Ibwe naye tuje tusikie kutoka kwake kuhusiana na bibie huyu. Asante, hapa ni Millardayo na mimi ni Vido Vidox.